Nimekuwa kwenye ziara ya kutembelea jimbo langu la Masasi mjini ambako mimi ni mwakilishi hapa wa wananchi wa Masasi. Na hii ni kufuatia juhudi mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikifanya, na mimi kama mbunge wao nimekuwa nikifuatilia miradi mbalimbali ya maendeleo kuja kuleta jimboni kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeainisha kwenye ilani yake, lakini pia na juhudi ambazo nimejitahidi kufanya kama mwakilishi wa wananchi nikishirikiana na waheshimiwa madiwani. Kwa ujumla nimeridhika na hatua ambayo tumefikia mpaka sasa kwa ujumla. Leo ziara ya kukagua barabara, tuna ujenzi wa barabara wa kilomita 3 za lami, ambapo ujenzi wa kilomita 2 unaridhisha, kilomita 1 bado wapo kwenye hatua za mwanzo sana awali. Kwa hiyo tunatarajia wataweza kufanya haraka kuweza kuwahi kipindi cha mvua, au kandarasi ambayo wamepewa kwenye hilo eneo. Lakini pia nimeridhishwa na miradi mingine ya ukarabati wa barabara zilizopo, ambako miradi imesainiwa miradi 9, na katika hiyo 9 mitatu ya ujenzi wa barabara za lami na 6 ni ujenzi wa barabara hizi ambazo ni za changarawe tunasema na za udongo. Lakini pia nimeridhika na ujenzi wa madarasa yale kupitia mpango wetu wa maendeleo wa kupitia fedha za COVID, ambapo tulikuwa na madarasa 5 kwenye shule ya sekondari ya Mtandi. Nimeridhika kabisa jinsi ambavyo kwanza kasi ambayo tumeitumia, na hivyo pia tunampongeza sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Masasi mji, ndugu yetu Elias Ntiruhungwa, kwa usimamizi wake thabiti. Lakini nimefika hapa pia Mtandi kwenye eneo ambalo tunajenga kituo cha afya. Tumepata bahati kwa mpango wa serikali ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasimamia ya kujenga vituo vya afya kwenye kila tarafa na kuviimarisha vilivyopo. Sisi Masasi tulibahatika kupata kituo cha afya ambacho kinajengwa hapa Mtandi. Hii kituo cha afya ukikiangalia kimeanza tarehe 3 mwezi wa 11 ujenzi wake, baada ya kupatikana na kiwanja. Kwa hiyo kwa hali tuliofikia tumeikuta sasa, ambayo sasa ipo kwenye hatua ya upauaji kwenye awamu ya kwanza, ni hatua ya juu sana. Ya juu sana. Ni miezi miwili na mwezi mmoja na kama wiki mbili tumeweza kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa juhudi ambazo zimefanyika, lakini pia niwashukuru wananchi wa Mtandi kwa kujitolea ili eneo. Ili eneo ilikuwa ni makazi ya watu, ilikuwa ni viwanja vya watu, wakasema hapana, tuko tayari kuacha, tupeni eneo lingine mbadala na tupishe mradi wa serikali ili tuweze kupata manufaa sisi na kuunga mkono juhudi za serikali. Nimefurahi sana na kasi ya ujenzi. Kuna majengo mawili tumeanza nayo hapa ya OPD ambayo ni Outpatient Department, pamoja na maabara ambayo sasa hivi ipo kwenye hatua ya upauaji. Kwenda kuongea na wale watoto. Niliona hali halisi ya mabweni yale. Kwa hiyo ndio tulifanya maombi maalum, tumepata fedha za kujenga mabweni mawili na vyoo vya watoto wa kike na wa kiume, ili tuhakikishe kwamba watoto wanapata huduma nzuri pale, wakiwemo watoto wetu ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba miradi kwa leo, siku ya kwanza tu ya ziara hii, nimeridhika kwamba kwa kiasi kikubwa Masasi tunasonga mbele kwenye utekelezaji wa miradi yetu.
Kiukweli kwa ujumla kata yangu naona kama imependelewa hivi. Imependelewa na tuna miradi mingi, pamoja na kwamba tuna miradi mingi lakini inaenda kwa utekelezaji mzuri. Thamani ya fedha inaonekana. Thamani ya fedha inaonekana. Na jumla ya fedha zote tulizoingiziwa kwenye kata yetu kutoka Januari mpaka leo tuna milioni 536, milioni 536 na laki sita. Kwa kweli kikubwa ni shukuru serikali kama nilivyosema mwanzo, pamoja na serikali ni mshukuru na mbunge wetu. Mbunge wetu kuna vitu anavifanya, yani anavifanya kwa ajili ya maendeleo yetu kabisa, kwa sababu kwa mfano nikisema mradi wa kituo cha afya, ile awamu ya kwanza sisi kama Masasi hatukuwepo kabisa, hatukuwepo, lakini hatukuwepo, ilikuwa imeshapita, lakini imepita hiyo, ikaja awamu ya pili, mimi nikawa napigiwa simu, bwana, kuna mradi wa kituo cha afya, tafuta eneo.
Na ukiangalia kwa undani kabisa unagundua hii ni juhudi na jitihada zake. Kwa hili kwa kweli tumshukuru, ni mengi anayoyafanya kwenye jimbo letu.
Kwanza awali ya yote tumshukuru mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mbunge wetu pamoja na viongozi ambao tuko nao kwenye wilaya mpaka kata kwa kufanikisha kutuletea huu mradi. Huu mradi tunaamini kabisa tuna mafanikio makubwa ambayo tutafaidika nayo, ikiwepo huduma za karibu kutoka kwa mama, mtoto hata wazee, kwa sababu tuna idadi ya wazee ambao kwenda hospitali ya Mkomaindo imekuwa ni kikwazo na safari ni ndefu. Lakini kwa kupata huu mradi kwa kweli tunashukuru sana, na ndio maana hata wananchi tupo hapa katika kuhakiki pesa za serikali zinakwenda sambamba na zinakwenda kama vile ilivyopangwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na tunaomba muda mwingine kwa jicho la pekee tunapokuwa na shida tukiwa tunaangaliwa namna hii, naamini wananchi tutakuwa na maendeleo, na vile vile tunaithamini serikali yetu kwa sababu ni mchango mkubwa sana kuangalia huduma ya afya tumepata.